Fi salati subhi, watu walipokuwa tuko Qubaa, watu walipokuwa Qubaa, Mtume hajaingia Madina au amezie kuingia Madina, ashaingia Madina, lakini wamekwenda Qubaa. Fi salati subhi, katika swala ya asubuhi. Idh jaahum atin, akaja mtu. Atin ni nakira, hakubainishwa ni nani alikuja. Taban takuwa ni Muislamu, takuwa ni sahaba. Akasema inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kad unzila alayhi layla Quran, imemteremkia Quran. Waqad umira, na ameamrishwa, ay nabii an yastaqbila alqibla, alekee kibula. Fastaqbiluha. Sasa umira nabii alayhi salatu wassalam an yastaqbila alqibla, aliamrishwa. Alimwamrisha nani? Ni Mwenyezi Mungu, haina haja ya kumtaja, manake hawezi kutukua orders kwa mtu yoyote mtume isipokuwa ni Mungu tu. Sasa kisha akaambia fastakbiluha, basi na nyinyi lekeeni. Ni amri hii yaitwa amri al-irshadi. Kwa nini akasema fastakbiluha? Na yeye sio mwenye kutoa amri. Mwenye kutoa amri ni nani? Ni Mtume. Ndo akasema fastakbiluha. Hii amri hii ni ya irshadi, ya kumwongoza mtu, si ya ujubi. Unajua mara nyingi watu hawaelewi zile kaida za kinahau na kaida za kiswarfa. Amri saa nyingine yaweza kuwa ya sunna. Fa idha qudiyat salatu fantashiru, si lazima mtoke, ni amri kweli ile, si lazima mtoke kwa madirishani, kwa milangoni, mweza kuketi, ni amri ile, lakini amri ile ni ya ibaha. Saa nyingine huwa amri ni ya sunna, kama hapa ni amri ya irshadi, laysa lilujubi, kwa sababu hakuna mtu aweza kutoa amri isipokuwa ni Mtume. Kisha wa kauluhu, neno lake katika hiyo hadithi, wakanat, walikuwa wujuhuhum ila Shami, walikuwa wakilekea nyuso zao Sham, na Bait al-Maqdis. Sham kwa sasa ni hizi ardhi za Suria, Falastini, zote zile zaitwa Sham. Fastadaru ila al-Kaaba, wakawa watageuka wataelekea Kaaba. Faida ya hadithi hii kwanza nkukubaliwa habari ya mtu mmoja huyu aliyekuja, ijaahum atin, aliyekuja ni mtu mmoja akawaambia watu.
Tulikuwa tukiswali tukaambiwa tulekee qibla, na watu akaambia fastakbiluha, watu wakafuata. Kwa hivyo habari ya mtu mmoja yawezekana kutukuliwa na kisharia. Mtu akakwambia, hata mtoto mdogo akamwambia, bwana, kibla ni huku si huko, utamfuata. Ukamwona ni mtu aweza kuwa wayuwayo, lakini yuwaswali siku zote, akakwambia kibla ni wapi, ukamfuata. Khabaru liwahidi waweza. Faida ya pili ni katika ujubi al-amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yule amepata ile habari pap, naye amekwenda kuitoa pesa pesa. Ukisikia habari, umesikia habari msikitini, nenda kipeleke nyumbani. Leo bwana tusome kadha kadha kadha, ni amri bil ma'ruf. Huyu alimuona Mtume akiswali Qubaa, akatoka akaenda akawaelezea watu, kuonesha ile hamu ya wa masahaba. Faida ya tatu ni ithbatu nuzulul Qur'ani, na kuonesha kwamba aliwaambia wakati unzila, ameteremshiwa Mtume, kisha akaambiwa kad umira, ameamrishwa. Akiambiwa Mtume ameamrishwa, alioamrisha nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani pia katika hadithi hii inaonyesha yatajaddadu nuzulahu, huwa ni kila siku yateremka na kila kitu huja kipya, na hutokea kitu ikateremka Qur'ani kusahihisha, kama ile kad samia Allahu, hakika Mwenyezi Mungu amesikia kaula allati tujadiluka fi zawjiha, yule ambayo kwamba mwanamke alikijadiliana na Mola wake na mumewe, watashtaki ila Allah, akamshtakia Mwenyezi Mungu, akateremka aya kumsadikisha yule mwanamke. Na saa nyingine huja kwa habari ishatokea, watu wamefanya jambo, ikaja ikawakanya, ikaja ikawafadhehe Qurani. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina, wale ambao wakiwapigia ukope wale watu mafukara katika waumini. Manake katika Tabuk kila mmoja akitoa mchango wake. Sasa munafikina wengine akawaangalia wale watu, mmoja akuja na shilingi 10, mmoja na shilingi 20, jamaa akawapigia ukope, hata hawa pia utoa. Alladhi, Mwenyezi Mungu akawateremshia aya, alladhina yalmizuna almutawwi'ina, lamaz ni kumpigia ukope. Katika hadithi hii pia twafundishwa asli ya amri.
Ni kwamba Mwenyezi hadithi nasema umira an yastakbila alqibla, ameamrishwa, kisha akawaongoza akawaambia wakad umira an fastaqbiluha. Pia tufundishwa haraka katika swala, saa nyingine haziathiri kwa sababu ni maamuru. Wale walikuwa wakiswali, mara ukateremka aya ya kuelekea kibla, wao waelekea hivi, wakawatalekea hivi, sasa wakageuka papa ndani ya swala wakaelekea huku. Sasa imekuwa ni amri, kule kufanya haraka imekuwa ni amri. Saa nyingine huwa ni lazima pia. Wewe swali, mara kumtokea simba utakimbia, utoke, ni amri ya ukimbie. Tokea nyoka utakimbia. Huwa ni wajibu saa nyingine, saa nyingine inakuwa ni ibaha, na saa nyingine inakuwa ni makruh. Makruhu ni kwamba wewe uko hapa, waona kule kuna nafasi, huwezi kutoka ukenda kule, utafunda swala yako. Na pia ukawa umeviweka viatu vyako, ukawa saa zote wewe wavilenga viatu, itakuwa ni makruhu sasa swala yako. Wewe utaka uchukue mfuko wako utie viatu weke hapo, yeah. Kwa sababu haraka zikiwa nyingi utavuta swala, na watu wengi huwa hawaangalii hilo. Haraka tatu vunda swala, wewe utafanya haraka 300 katika swala, utafunga swala, Allahu akbar, hujamaliza takbiratul ihram, weka kofia yako tayari, hujamaliza weka miwani yako, hujamaliza wazima mobaili yako, hujamaliza utaka kujikuna, una swala. Lakini ukafanya haraka moja mbili, waweza kufanya hata 10, lakini si katika nguzo. Wewe umesimama Allahu akbar, naona kofia yangu haijakaa vizuri, ukasurukuu, ukaja miwani yangu haijaweka vizuri. Ya pili utakwenda kwenye sijida, kwenye sijida utakuweka kola yako hapo sujudu, watoka kwenye sijida uende kwenye itidali, wafanya kile kingine. Maanake wewe umefanya haraka moja katika kila nguzo, usifanye moja kwa moja. Na katika swala umesimama wewe, waona kuna nafasi pale, utainuka. Una nafasi pale, utokwenda mbili tatu, lazima uende ya kwanza uko kwenye nini, Ukishakurukuu, ukitoka kwenye rukuu watoka wafanya ya pili, utakuwa wewe haraka zako ni sawa sawa, lakini usiende kwenye swala haraka zikizidi tatu, hiyo ni lakini zaweza kufika 300 ikiwa kuna udhuru, maanake waweza kukimbia eh? Waweza kukimbia. Kule Lamu kuna msikiti wetu wa msikiti wa Anisa huko nje ya mji pale. Sasa jamaa anaingia, watu waenda sinema, kuna sinema zamani ilikuwa kule. Basi bwana mmoja Abdullah Jumani anambia, nimeingia bwana, si aswali isha. Mama mimi naswali isha, takuna zangu sinema, nataka swali isha. Kaswali isha giza, zamani alikuwa kuna maspaki. Akasema Allahu akbar. Mara usikia mtu sana akiangalia hamuoni yule mtu, mara namuona mtu kitu ende kwa maguu hivi. Asema naona ni ngue, nguwe ni watogo wale, hawa nguruwe wa mwitu wale. Anipiga mtoto kalama ni mtu hata kazi yatu zake hawezi kukanyaga. Kwa hivyo haraka saa nyingine inaweza kuwa ni wajibu ufanye haraka au ni dharura. Naam. Na kibla ni kuelekea Alkaaba, si lazima watu waelekee kwa namna moja. Ikiwa hii ni Alkaaba, kuna watu wataswali huku waelekee huku, wengine wataswali huku waelekee huku. Shatra almasjid alharam, usiwe manake tuelekee pamoja, kwa sababu sote tuko pamoja. Lakini sasa mko pale Maka nyinyi, kuna watu wao wakaa mitaa hii wataelekea hivi, kuna watu waelekea hivi, waelekea hivi. Wallahu wa rasuluhu alam.